Sema wanachozingua mafundi wako wanadharau. Yaani mafundi wanadharau. Wao wakija wanaanzaga na babu kaji, wakija wanaanzaga na babu kaji. Alafu hawajui kama mimi mwenzio sio kama nafanya eti hizi mishe kusema labda mimi nina maisha mabovu. Mimi sina maisha mabovu.
Sasa ndio kuchagua kazi.
Sio kuchagua kazi. Sometimes ni nini wanasemaje yani kujaribu maisha mengine, unajifunza maisha mengine kupitia watu. Yaani mimi ukiniangalia hivi kawaida kawaida hivi, yaani kama hujachukulia serious unaweza kusema mimi nina njaa. Lakini kama unaniangalia hivi serious serious kabisa, mimi ukiniangalia mimi sio mtu wa hivi. Mimi nikikwambia ndugu zangu, mimi nikikutajia sasa hivi ndugu zangu, wewe mwenyewe unaweza kuogopa kusimama na mimi.
Cha msingi wewe wale washikaji wewe wasamee tu ndio hivyo.
Swala sio kuwasamehe, swala lolote la hela sio la kumsamehe mtu.
Ila mishe inapokuja.
Mimi nakwambia watu tuko tuna mipango mingi ya hela, watu tuna discuss vitu vikubwa, si unanielewa? Mimi hapa nikikwambia plani nilokuwa nayo ndani ya miaka 3, wewe utaogopa, na sio kwamba itatimia. Hii ngoja
Sema nanga, ujue sisi tumekaa hapa tunalalamika, wenzetu nasikia hapo wanafanya kazi. Unaona bwana?
wewe, afu sio kila kazi ya kufanya. Mimi nakwambia ukweli, sio kila kazi ya kufanya. Hata kama ndo mwanaume hutaki kuchagua kazi, so hiyo kazi unafanya nini, yani malipo chakula hiyo. Haya, kwa kila siku sasa ndio utafanya kazi kila siku unatetea tumbo.
Zaidi ya fundi hapo.
Unatakiwa ufanye kazi utoke sehemu moja uende sehemu nyingine, sio unafanya kazi ya kutetea tumbo bwana. Wewe mimi siwezi kufanya kazi tu ujira unalipwa chakula.
Sasa ungelalamika ulivyonyimwa bwana, ungekuwa unalalamika hapa bwana.
Mimi hapo mimi sio kwamba mimi ninacholalamikia ni ubaguzi. Ubaguzi. Na kwaje kaka?
Kama kawa.
Eshi.
Naona mpo hapa. Safi sana. Unajua vijana mkiwa mnajadiliana hivi ndio maendeleo yanapopatikana.
Hakula jumba leo.
Kuna mtu hapa nilikuwa ndani nikutana naye. Madili fulani hivi pale. Kama milioni 10 hivi sasa nataka nikaichukue. Sema sasa nimcheke kwenye simu akaniambia nimsubirie kama dakika 5 10 hivi atanistua. Yaani kijana inatakiwa akili yako muda wote iwe active. Kama kijana inatakiwa wewe unatengeneza mifereji ya hela.
Ndio.
Hakuna mtu yoyote atakayetoka sijui wapi sijui wapi akakutengenezea mifereji ya hela. Yaani wewe umezaliwa kuwa mpambanaji.
Ndio.
Sawa, inatakiwa uhakikishe kwamba unapambana kufa na kupona.
Ndio.
Yes, kwa mfano kama si ungeendesha jitengenezea hiyo mifumo. Kwa hiyo kuingiza milioni 10, milioni 15, milioni 20 kawaida tu. Kawaida sana.
Na hiyo unakuwa unaingiza kwa mwaka hivi.
Kwa mwaka? Kwa mwaka vipi kasi sasa nenda kupiga dililo?
Yaani unakuwa ni dili ambalo ni madili yako wewe yani hayo.
Hivyo ni vitu vyangu ambavyo vikichelewa sana ni wiki wiki mbili. Wiki wiki mbili, yani hivyo sometime.
Yaani katika wiki unaweza kuingiza milioni 10, 20.
Tena sometime unaweza kukuta milioni 10, 15 hivi zinabanana kabisa ni siku mbili mfululizo.
Yaani kwa hiyo kama hapo ukienda unafanya hilo jambo unachukua milioni 10.
Pale tena hizi hii
Sasa ndio hapo ndugu yangu ile utuweke kwenye hiyo mifumo.
Eti jamani eti.
sema sasa inatakiwa process kwa sababu unajua hata mimi mwenyewe sikuwa tu ile nikatoka tu ile ndani nikaja nikaa kwenye milioni.
Hizo process ndio sisi tunazitaka.
Tunaenda nazo taratibu lode.
Haya sasa ndio maana mimi nimefurahi kuwaona hapa. Mnajadiliana kwa sababu hapa mnaanza moja.
Ndio.
Mtakuja kukutana mbili tatu, mwisho wa siku mnakuja kukutana mimi sehemu nimewanyanyua kidogo tu, mmekaa kwenye mfumo.
Si hatujaanza kokote. Ndio hapa tulikuwa tunagombana na washikaji hapo, tumekuja tenda wamejipa wenyewe. Kisa wanajuana tu.
Wamejipa wenyewe, wanajuana na huko ujira 3,500.
Na si wenyewe tuna watu tuna yetu.
Watu 3,500.
Hiyo ya ufundi haya. Haya yanaumiza migongo hayo. Hayo madili hayo bwana kwa kijana hayo. Unajua vijana wengi tunakufa mapema sasa hivi kwa sababu tunapambana sana kutafuta hela. Sasa kile kitendo cha kusema kupambana sana kutafuta hela, pia tunafanya kazi za ajabu.
Ndio.
Unakuta kijana mdogo ana miaka 20 kutwa nzima anabeba zege mpaka jua linazama.
Ndio. Ndio.
Rafiki yangu, unataka kuniambia mara mwezi huyo kijana anaishi muda gani? Unajua bora kulima mazoezi, lakini sio kubeba zege. Ndio maana hamna mtu anaelima afu akaja akaamka asubuhi kesho akashindwa kwenda tena shamba kulima kwa sababu yani kama akafanya mazoezi, yani mwili unauma kimazoezi.
Ndio.
Lakini mambo kama ya zege haya, watu wanameza dawa.
Kwa kumbe tulikuwa tunaenda kujikomoa kule.
Huko ni kazi ambazo kujishikiza kupata hela ya kula mara moja mara mbili sio mbaya, lakini ukifanya ndo kazi yangu ya kudumu kubeba zege. I say dakika sifuri tunakuona mzee sasa. Unabadilika, lazima upoke cement na pausha. Cement ya vijana inatakiwa unajiposition. Yaani hakikisha unajiposition kwenye madili, yani kwenye michongo ya pesa inatakiwa ukae.
Sasa nini tufanye ili tukae kwenye hizo position za madili na mambo ya hela?
Ukae. Hapa kuna viete tu fulani hivi, kuna mchizi anaitaka. Kwa sababu mimi napiga dili nyingi, dili nyingi. Sema
Hadi unauza magari? Au?
kuna Kuna mshikaji wangu mmoja hivi ana yadi. Kwa hiyo sometimes mimi na wateja kwa sababu mimi najuana sana mabosi. Sasa kuna yule brother, unajua kuna mabosi wengine hawachukui mzigo bila kukutumia wewe.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo sasa unakuta pale kwa unakuta kama milioni 250 ya V8.
Yaani ushakuwa mtu muhimu.
Unakuta 50 ndio tunakaa mezani tunasema sasa tunafanyaje, alafu 200 inaingia kwa muuza gari. Kwa hiyo sasa unakuta kwenye ile
Mnaikana vya kwenu vya juu.
sasa kwenye ile 50
Umeona watu walokaa kwenye mifumo? Umeona watu walokaa kwenye mifumo, alafu unakaa tu kabisa unakaa unamsifia Keito, Keito unamsifia kafanya nini? Mtu kakaa tu anawachukua ndengele konzi sio azala mwenzie anafanya nao kazi tu hapo. Mimi nakwambia Keito ukimwangalia vizuri Keito mwanga nyie mjamwangalia kwa ukubwa.
hiyo
Mimi nakwambia huyo jamaa namzungumzia huyo. Ukimwangalia vizuri mwanga yule jamaa mimi nakwambieni. Sema nyie mjamwangalia.
alafu mchawi wa kwanza duniani, mchawi wa kwanza mtu kupenda kuangalia kabila.
Keito.
Alafu mchawi wa pili duniani mtu kuangalia dini.
Keito. Keito.
Yaani ukipenda ukisha kuwa tuna washikaji wanapenda masuala ya ukabila ukabila, udini udini.
Keito. Keito.
Kwanza wakikaa wao wawili wenye kabila linalofanana wanaanza kuongea kilugha.
Keito.
Wewe usikii chochote.
Keito.
Yao huko wewe nenda kwa anapojenga.
Keito. Wewe muangalie Keito akikaa na Ochu. Wanaongea Kilugha.
Umeona sasa, ule ni uchawi mkubwa sana. Haya hata wewe usijue cha kwao. Alafu cha kwako wewe kwa sababu sijui lugha.
Ndio.
Sisi tumezaliwa humu mitaani tunaongea.
Wewe unaongea kawaida ndio. Afu mbinafsi, yani swala la kazi anawatafuta ndugu zake na umeona kama hapo ukisogea wanaongea Kilugha wote.
Unaona?
Wote wanaongea Kilugha. Sasa kumbe pale ujue unaweza kushangaa wote wanakuambia bwana tutegeeni, mwacheni huyo punda, tunaitwa majina ya ajabu ajabu.
Unaweza kusema watu hawajui Kiswahili. Kweli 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 kweli.
Sisi brother tusikuongopee, sisi ni wanaume wenzio. Umeona bwana, na sisi ni wapambanaji.
Naona.
Sisi tuna watu ambao wanatutegemea. Sisi tunatamani tuingie kwenye hiyo mifumo unaizungumza wewe.
Tufikirie humo, tufikirie humo.
Hiyo mifumo. Yaani sisi hata ukituweka kama vishanta, ukituweka kama sisi labda ndio watu kutafuta.
Kokote humo tunakaa humo wewe.
Yaani sisi ili mradi katika hizo kumi kumi zako sisi tukicha kwenye moja moja huku nusu nusu.
So mbaya yani unajua.
Mifumo ipo. Mifumo ipo. Yaani kikubwa tu ni kuchangamsha ubongo na akili.
Akili.
Yaani uwe active kwa sababu unajua umeona?
Bongo umechangamka, bongo umechangamka.
Yaani kitendo kijana hata hakikisha hata kulala. Nalala hata ulale saa 8 usiku. Hakikisha saa 12 au saa 1 umeamka. Lakini kijana ukiona eti unaanza kuamka saa 4.
Hapo umelala sana na usiku.
Yeah. Kitu
Hapo utakuwa hujaenda baa. We! Kama ndo unaenda Savoy. Hapo ndo kama unaenda Savoy.
Mimi sasa mimi jamaa yangu aliyeniunganisha kwenye mifumo, yule mchizi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Unaweza ukaenda naye baa, mnakula vitu tena sio mnakula vitu, mnakula makeivante ya manyagi, unajua? Mnarudi saa 10, lakini yeye saa 12 hayupo, wewe unagarauka, yani wewe unaengo kwamba yeye kishaamka. Sasa unamuuliza inakuwaje?
Sasa ndo tunafanyaje hapo?
Sasa unajiuliza inakuwaje huyu anani, kumbe akili yake tayari kisha yani muda wote inawaza hela. Kwa hiyo yani awe na hangover awe na nini, ataenda kujitapisha mbele ya safari, ataenda kutoa loki mbele ya safari, ataenda kunywa supu mbele ya safari. Yani anachotaka kuamka tu kusimama hivi. Akiweza tu kusimama, kuisha lazima aondoke. Ila wewe unaweza ukawa una nguvu ya kuamka, unafungua macho, lakini unawaza mbona kichwa kinauma, mwili umechoka choka, mbona ile kidogo.
Hapo utajifunza, huyo atajifunza.
Pale sasa ndo unapokaribisha umaskini. Utaamka saa 6, mikosi yote unaipata wewe. Wenzao washaamka unafanya mishemishe.
Tuelekeze sasa.
Sasa hapo issue ndo kama nilivyokuambia. Kama cha kwanza kabisa inatakiwa umwe, yani lazima uwe na nidhamu kijana. Uwe na nidhamu.
Tunayo.
Nidhamu ipo, nidhamu ipo.
Tunayo.
Yes,
Nidhamu ipo na sisi sio wakorofi.
hakikisha unachagua marafiki. Sio kila rafiki tu unamuona mbele yako ukahisi unapiga naye story.
Ndio maana umeona mimi nimemchagua huyu. Ndio mwanangu mimi.
Yes. Na rafiki yako anatakiwa umjue kwa sababu rafiki yako anaweza akawa kama rafiki afu kumbe ndio mwanga mwenyewe.
Umeona?
Kwa hiyo anatakiwa uwe makini.
Mimi namjua, si tunajuana, si hatuna kabisa mambo hayo.
Tunajuana bwana we, tunajuana.
Yes.
Si hatuna mambo hayo.
Katika hilo unaweza ukafanikiwa ukafika mbali na watu wakakuamini.
Ndio.
Na pia unatakiwa utengeneze appearance. Unajua appearance kitu kikubwa kwa watu ambao nyinyi hamjafanikiwa na mnatiatia huruma kwenye sura za watu.
Muonekano.
Ili upate msaada inatakiwa utengeneze appearance yako. Sio kijana hauna mbele wala nyuma.
Fuga fuga ndevu kama hivyo si
Ukiacha na kufuga ndevu tu unaweza ukawa tu smart, lakini kijana hujapata chochote, hujafanikiwa chochote, unaanza kuchora tattoo juu ya sura nini, hapo unakosea. Watu wanakuwa hawakuamini, unaona huyu mtu vipi Marekani? Shona. Je, unaweza kuwa na tabia njema ndani yako, lakini kile kitendo tu cha kwanza siku mchora moyo kwenye sura, hapo unakuwa watu wanakuogopa, watu wanaona jamani, huyu utampaje dili huyu atarudi kwa na langu.
unakosea.
Ndio unakuta sisi tunakaa hivi tunaaminika mjini, tunaaminika.
Kweli. Kwa hiyo si hapo tunatakiwa tufanyaje ili tuingie kwenye mfumo?
Hapa kuna issue ndogo ambayo nitawaelekeza sasa, tupo pamoja. Sema hapa mtaani kwa naona viduka duka hivi.
Viduka maduka hapo, maduka kibao.
Maduka yapo, maduka yapo, maduka yapo. Kweli maduka yapo, maduka yapo.
Ndio maana naona pako kimya.
Unataka nini nikakuchukulie? Maduka yapo.
Hapo.
Nilikuwa tu nataka nani hiyo kwa sababu nilikuwa sina kiu sana, bado nataka tu maji ya kufunga ile kwenye mfuko.
Kando.
Ndio yale ya baridi. Sio yanapatikana hiyo.
Majamii.
Yale yanauzwa 100 200.
Mia.
100 yale angenisaidia tu kwa sababu sina nani tu nalainisha tu koo.
Mie.
Nimetoka kula hapo chakula chenye mafuta. Kwa nataka nipige maji kidogo niweke tumbo kwenye mfumo.
Ana umekula chakula chenye mafuta hujanywa maji ndio umekuja umepita hivi unywe maji ya 100.
Na unaenda kwenye dili la
Yani sio, yani mimi nikienda huko mbele nachukua maji kama ni ukopo maji makubwa, lakini sasa hapa nachukua tu maji yale madogo ni poze koo.
Ya 100. Dukani hapo maji makubwa.
maduka yote huko yapo.
Yaani naenda kuchukua mbele kwa sababu nikitoka hapo nitapanda bodaboda itanipeleka hadi Makumbusho.
Hadi la milioni 10 ndio kuja Makumbusho.
Ndio nimekuwa Makumbusho kule Makumbusho.
Maisha, yaani maisha ni kitu sana hata unajua unapiga jamaa. Sisi tumemsikiliza muda mrefu sana.
Natupa mipango mingi.
Unajua bila shaka kwenye mfumo.
Yaani
Ah, usiongee chochote. Sisi tunaongea wenyewe mwana.
madili.
Kurukia kichwa.
Usiongee chochote mwana.
Brother nitakurukia kichwa. Yaani usione sisi tumekaa hapa pembeni ukajua basi wazembe hao wenyewe wametushindwa. Hao wenyewe wametushindwa, wametaka tuondoke muda, wametushindwa, nitakurukia kichwa. Kweli ndio mambo ya kipumbavu.
Yaani sio kwamba sina mifumo ya pesa.
Babu.
Wabishi.
Sikia neno.
Haya watu wabishi.
Sikia neno lingine.
Ninawaache.
Nitakurukia kichwa. Yeye anaweza akawa promotion. Ila jua limemchanganya eh.
Na suti yake.
Suti ile sio suti, iwe kavaa koti, suti kama ile.
Koti tu.
Ile koti na koti yenyewe ukiangalia kama la kipaimara sio.
Ukivaa koti unatembea kwa mguu na waka.
We. Sema alivyoanza mara kwanza kama mtu wa maana eh. Hapo juu hizi ndevu zitatuchanganya sana.
Changanya.
Jamani.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hapa